Hii mbona haina shida baba. Hii hapa imekaa vizuri. Hii hapa nimeipenda. Kila mmoja ondoke na mke wa mwingine. Nataka niondoke na mke wa kwako. Nataka niende nikaichape mimi na mke ya kwako mimi.
Ni sawa, ila sidhani kama ule mcharuko utauweza. Mwanamke mwenyewe anawashwa masaa 24. Utayaweza kweli we Mhindi?
Tutajua huko huko mbele ya safari. Tutajua huko huko mimi na yeye na tutafika mbali.
Baby, nimepata uhuru wa kutosha kabisa wa kuenjoy mimi na wewe. Kwanza Mungu ni mwema. Nimetengana na yule mwanamke ambaye anaongea kama amemeza jenereta ndani ya tumbo lake. Kwanza mimi nilikuwa sijawahi kula muhindi, leo ndo mara yangu ya kwanza.
My lord, I wonder.
Oh, you killing me baby, you killing me. Oh my God. Katoto kanajua kulinga. Napenda sana hiyo sura yako, inang'aa kama unaoga maziwa. Napenda sana hako kamdomo kako kama vile umelamba asali, mashallah. Napenda sana hayo macho yako, nikijiangalia ni kama kioo, najikuta nimekuwa mweupe wakati mi mweusi. Napenda sana hiyo pua yako kama vile gari la kubeba mshahara. Oh my God. Mtoto umeumbwa ukaumbika, umejaliwa jeshi, umejaliwa. Mtoto umeumbwa ukaumbika, umejaliwa shepu, rangi, mashallah. Hebu nikushike kwanza.
My lord, I wonder.
Aiwe mama we, nimeipenda hiyo, nishike tena. Mikono yako mepesi kama ziwa la ng'ombe anayenyonyesha. Oh, mashallah, sura yako nzuri kama kiazi cha kuponya utapiamlo. Nakupenda we mkaka, nakutaka. Mwah! You killing me baby, you killing me.
Hapo ndo unazidi kuniua sasa. Mi mwenzio akili zimeshuka, zimeshuka kabisa hadi kwenye futa. Sijui tufanye hapa hapa au
Kwangu mimi popote pale kambi, muhimu tu nipate burudani. Nakupenda we mkaka. Au twende nyumbani kabisa. Unaionaje hiyo?
Eyi mwanamke nyeusi inakunya hovyo hovyo, wanawake nyeusi zinakunya hovyo hovyo.
Ya, huyu mwanaume yani ndo akunilisha mimi uji kila siku. Kwanza najuta ni kwa nini nimetoka kwa mume wangu. Labda huyu mwanaume atakuwa amenipa limbwata, sio kweli, siamini. Yaani mimi ndo wakula uji kila siku, ndiyo maana naharisha hovyo hovyo.
We mwanamke unakunya hovyo hovyo, wanawake nyeusi zinakunya hovyo hovyo. Umetoka kunya na unakuja na hukujitawaza, unataka kulala kwenye kitanda changu. Leo nafukuza wewe, silale hapa nyumbani kwangu, narudisha kwa mume yako mimi. Sitaki lala na mke chafu kama wewe.
Ehe, alo. Kanavyojisifia utadhani ni mwanaume wa maana, kumbe hakana lolote. Mwanzoni nilivyokuona nilijua labda wewe ni mwanaume rijali. Nilikuona handsome boy, nikahisi wewe ndo unaenda kuridhisha hisia zangu, kumbe mwanaume kipamia. Mwanaume huna hata nguvu za kiume, ukienda unarudi dakika moja tu pupwa kuisha habari yake. Ndo nishakuchoka hivyo, nataka nikarudi kwa mume wangu. Kwanza nawaza ni kwa nini nilimwacha mume wangu. We nishakuchoka baba we.
Mi mwenyewe nimekuchoka. Mwanamke nyeusi unachafua mashuka yangu. Nataka rudisha wewe nikachukue mke yangu. Nataka rudisha kwa mume yako nikachukue mke yangu. Mwanamke nyeusi unachafua mashuka yangu. Sitaki kuona wewe. Ondoka hapa nyumbani kwangu.
Hata mimi nimemmisi mume wangu hivyo. Mwanaume wangu rijari na sio wewe kimoja chari. Mume wangu nimemumisi, nataka nikarudi kwa mume wangu. Kwanza we mwanaume nimekuchoka. Mwanaume mwenyewe kazi kunigaragaza tu usiku na mchana, asubuhi mpaka jioni. Yani unanigaragaza tu, badala unilishe vizuri, unitoe auti, unanukia mipombe mdomoni. Wanaume wenzio wanapiga miswaki, ila wewe kupiga mswaki.
Hata hivyo tayari ndo nishalewa na kunywa pombe na hakuna wa kunifanya chochote. Mi ndo naitwa Sterling Makoti, mzee aliyechanganyikiwa. Napiga 5 hadi 10 na hakuna wa kunizuia. Kazi yako we mwanamke unaninyimanyima, kwa hiyo nishakuchoka, nimemmisi mke wangu. Mke wangu haninyimi. Kwanza mke mwenyewe hauna shepu. Shepu kama chapati iliyoungua, iliyokunjamana. Sikutaki na kurudisha kwa mume wako, nichukue mke wangu. Tuondoke sasa hivi na kurudisha kwa mume wako sasa hivi.
Hey, hello. Kwanza mwanaume mwenyewe huvutii. Mwanaume mwenyewe una kichwa mviringo. Mwanaume mwenyewe una ndevu kama Yuda. Hata nikishika mimba nitazaa kitu gani? Si nitazaa mzimu au kibwengo? Sikutaki we, nataka niende kwa mume wangu. Mwanaume wangu mwenye sura nzuri anavutia, na sio wewe kichwa mviringo kama viazi mbatata.
Aya, changanya miguu nikurudishe kwa mume wako. Mwanamke mwenyewe huna hata makalio. Wakati mwingine najihisi kama nagonga kwenye mbao. Nakurudisha sasa hivi, sikutaki tena. Nakurudisha kwa mume wako na hakikisha na nachukua mke wangu. Mke wangu mwenye shepu nzuri nzuri, na sio wewe mwanamke usiyekuwa na makalio.
Aisee, we nani unagonga kwenye mlango wangu na unagonga hovyo hovyo? We nataka nini kwenye nyumba yangu? Unagonga hovyo hovyo?
Oya we mzee, nimemleta mke wako. Fungua mlango nimchukue mke wangu sasa hivi, la sivyo nitauvunja mlango.